Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika muhogo kwa samaki, muhogo wa nazi, na nitatupia na dagaa hapo. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako pamoja na kulike. Vile vile usiache kunifollow Instagram, natumia Asha Yummy. Matayarisho yetu katika chakula chetu cha leo, nimetayarisha dagaa kama unavyoliona hapo, dagaa nimelikausha. Halafu nina muhogo miwili na nina huyo samaki, samaki wa maji baridi, ni samaki sangara nafikiri ndo jina lake, lakini samaki huyu ni mtamu sana wapenzi. Kwa hiyo katika samaki wangu leo supu yangu nitaifanya na kitunguu saumu pamoja na kipande cha ndimu pamoja na kipande cha pilipili boga. Tayari nimeshamtia katika sufuria kama unavyomuona hapo. Kwa hiyo nitaweka vifaa vyangu vya kufanyia supu. Mimi samaki huyu sipendi kumtia makorokoro mengi kwa sababu samaki wake anakuwa na testi sana na ni mzuri sana. Huyu samaki sifa yake ni kujitoa mafuta, kwa hiyo ni mtamu sana. Kama utapikia na muhogo, ndizi, basi huyu samaki ni mzuri. Kama hujawahi kula, jaribu kula nawe vile vile. Nimetia kila kitu, nimeweka na ndimu, nimeweka na chumvi kama unavyoona hapo. Sorry hapo sikuonyesha size ya chumvi kwa sababu kila mmoja na kipimo chake. Halafu nitaweka na maji glasi moja kwa ajili ya kujipika hii supu yetu. Haitakiwi maji mengi ukipika muhogo, ni supu kidogo tu ili uweze kupata kisupu baadaye cha kuchanganyia katika muhogo ili aweze kuleta nini, muhogo uweze kuleta testi. Kwa hiyo hapo nitawasha jiko langu, nitaiacha supu ipikike. Itapikika kama dakika 5-6, haitakiwi iive sana. Halafu nilichukua huyo samaki mimi nikamtia katika tray, sikuonyesha. Halafu nikaenda nikamtia katika oven kidogo akajikaza kaza, lakini si lazima kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo hapo supu yangu iko tayari, niliumenya muhogo nikaukosha. Kwa hiyo na mimi hapo naweka maji kwa ajili ya kuchemshia muhogo, lakini siweki maji mengi kwa sababu muhogo niliutry kwanza, ni mzuri na unaiva. Kwa hiyo nimeweka glasi moja ya maji na nilitia na supu kidogo sana, sikuonyesha hapo. Halafu nikatia na chumvi. Kwa hiyo utapikika muhogo huu, mimi sitoweza kumwaga maji kwa sababu tayari nilikuwa nimesha utry katika kuupika. Ni muhogo mzuri na ni mlaini sana na ni mtamu. Hapo nitauacha muhogo wangu upikike kwa kiasi. Hapo umeshaiva kama unavyoona hapo, na limesha kauka kauka kidogo yale maji. Kwa hiyo nitauchanganya, halafu nitaweka tui langu la nazi pamoja na ile supu nilobakisha. Utaona hapo nitakavyofanya. Mapishi haya najua watu wengi wanapika, lakini kila mmoja na mapishi yake. Lakini kuna wengine vile vile hivi ninavyopika mimi, najua wengine hawawezi. Kwa hiyo kama utapenda, hata kama unaweza, jaribu kupika kama nilivyopika mimi, utapata muhogo mzuri na mtamu wapenzi. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanatia dagaa, wengine hawatii, wewe mwenyewe unavyopenda. Mi leo nimependa nitupie na dagaa langu kama unavyoliona hapo, lakini sikutia jingi. Baada ya kutia supu yangu ya samaki na dagaa, nitaweka na tui la nazi. Hapo nitachanganya, nitauacha upikike kwa muda kama dakika 5 mpaka 6 kwa sababu ulishaiva, nasubiri iive tu, hili tui tu ndo liive. Lakini hapo nikishachanganya, nitatia na yule samaki wetu ambaye tayari nimeshamtoa katika oven. Ukimfanya hivi samaki anakuwa anajikaza na anakuwa mzuri kama utamchoma kidogo. Kwa hiyo hapo nitaweka bichwa langu la samaki humo na raha muhogo, utie na bichwa la samaki, lakini si lazima. Kama ni mpenzi kama mimi, basi utaenjoy kwa sababu bichwa la samaki mwenzake ni muhogo. Na wafurahisha wapenzi wangu.
Kwa hiyo hapo nimeweka na samaki wangu wa maji baridi. Huyu samaki ni mtamu sana, na we jaribu kufanya. Sorry, jaribu kumpika na wewe. Kwa sababu mimi napika kwa ndizi, napika kwa muhogo, mashallah, namfanya supu, ni mzuri sana samaki huyo maji baridi. Kama hujawahi kula ama kununua ama ukiona dukani unasema samaki gani wale, basi we jaribu kumpika, alafu utanambia ladha yake ni nzuri sana. Hapo umeshaiva muhogo wangu na utupia tupia kitui hicho au samaki wapate kidogo kuingia ladha ya muhogo na ile supu. Kwa hiyo hapo uko tayari muhogo umeshaiva kama ninavyosema. Mashallah ni mzuri na ni mtamu sana. Halafu nitakwenda kuupakua. Kwa hiyo nitatoa samaki nitaweka pembeni, halafu nitachanganya, halafu nitamimina katika sahani yangu ya leo hapo. Mashallah, unanukia, una harufu nzuri ya samaki na vumba vumba lile, na ndo raha ya muhogo, uwe na vumba la ukiupika na samaki, uwe na harufu nzuri ya samaki. Hapo tayari muhogo wangu kama unavyoona mashallah, na samaki wangu hao. Mimi nimekunywa leo muhogo huu kwa chai ya rangi. Kwa hiyo nilipika chai yangu kama unavyoona hapo. Takunywa na chai, chai tamu sana kwa muhogo. Wapenzi wa Asha Yummy, musiache kunifuatilia video zangu zinazokuja mara kwa mara, musiache kushare na marafiki zenu, musiache kulike. Nawapenda sana na nyinyi ndio support wangu mnaonifanya mimi kila siku mara kwa mara niweke video. Asanteni sana na karibuni sana. Shukrani.